Huu ni mwanzo tu wa mambo mema na mambo makuu, mambo ya ajabu ambayo yataendelea na kututendea. Praise the name of the Lord. Haleluya. Kati hakika ni upendo aina gani huu Bwana ambaye ametupenda nao, akatupatia mwana wake wa pekee. Praise the name of the Lord. Haleluya. Let us tuendelee na kujiachilia mkononi mwake, tuendelee tu na kusurrender kwake, tuendelee na kukubalisha yeye aitwe Mungu ndani yetu, ndani ya maisha yetu, because he loves us so. Amen. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namfurahia, ni mwokozi wangu, sina mwingine wa ku exchange na yeye, sina mwingine. Bwana asifiwe. Sina mahali pengine pa kwenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama wewe unaye mahali pengine pa kwenda. All I know is ya kwamba mimi sina mahali pengine pa kwenda. Bwana asifiwe. Haleluya. E moyo. Amen. Na kama yuko hai, ni nini ingine tunatafuta? Ni nini ingine mwanadamu tunajaribu kutafuta? Bwana asifiwe. Yeye yuko hai, ametupenda na upendo mkuu. Alituma mwana wake wa pekee kwa sababu ya huo upendo ambaye hauna kipimo. Bwana asifiwe, ambaye sisi hatuwezi ulinganisha na chochote kile. Praise the name of the Lord. Jesus is alive. Bwana asifiwe. Haleluya. Na walipokuwa wakiangalia ama wakitazama lile jambo pale mbele, ilikuwa ni jambo ambalo halingeweza kueleweka ama kufahamika. But tukiangalia neno lake linatuonesha vizuri sana kile kilitendeka na yale yaliendelea. Bwana asifiwe. Ili nasi tuweze kusimama kama vile vile ambavyo wao waliokiri wakati ule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wana wa Bwana, tukisimama siku ya leo, hebu kwa sababu sote tunaona ya kwamba tuna celebrate Easter, tunaona kila mahali watu wana celebrate, every right corner, everywhere ni celebration ya kufa na kufufuka kwake Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. But sometimes ni vyema kusink kidogo, kuingia kidogo katika lile jambo na kulitazama katika upana wake na katika ukuu wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hebu tukaangalia kidogo, kwa sababu hakika surely Yesu ndio alisulubiwa. Bwana asifiwe. Yesu ndio alisulubiwa na akafa, na for sure everybody alicelebrate. Kila mtu alifurahi, wale walikuwa adui zake. Bwana asifiwe. Wale walijua wamejua yote, wale wajua wamesoma, wale walielewa Torati, walielewa in detail. They were not wrong. Wao walijua wanafanya the right thing. Amen. Wao walijua wana defend jina lake yule ambaye walimjua ni Mungu wao. Haleluya. So hii ambaye hawakuelewa, they fought it all. Na katika kupigana kwao na katika hasira zao walijua wamefanya kile kinamfaa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo everybody alijua Yesu amesulubiwa, Yesu amekufa, maneno imekwisha, tumesil kaburi, it's a gone thing. Maneno yote imeisha, na kwa hivyo tutaendelea life ya kawaida. Bwana asifiwe. Lakini little did they know ya kwamba atafufuka. Praise the name of the Lord. Hawakuelewa na hawakujua ya kwamba hicho waliokifanya ni bure. Na tukiangalia malaika aliongea na wale wadada walienda pale na aliwaambia msiogope. Haleluya. Kwa sababu ninajua mnamtafuta nani? Yesu. Lakini yeye yuko wapi? Yuko hai. Tukaangalia hapo katika Mathayo 28, tukaangalia hapo 5. Mathayo 28, we read at 5. But the angel said to the women, do not be alarmed and frightened, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. Praise the name of the Lord. While you're still getting there. Who was crucified? He is not here. He has risen as he said he would. Come see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples he has risen from the dead. And behold, he's going before you to Galilee. There you will see him. Behold, I have told you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So when we look at it, hebu soma kwa Kikuyu ndio yule ambaye elewi Kizungu ama Matthew 28 verse 5. Matthew 28 verse 5.
Tunaona kaburi lilikuwa liko empty. Halikuwa na ule ambaye alikuwa amewekwa ndani. Lilikuwa wazi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni vema wana wa Bwana unakaa una focus. Hata sasa hivi tumekuja tumeambiwa kuhusu kaburi. Tumekuja tumeambiwa tumetolewa pale. Ni vema kufocus na kuelewa he is alive. Soma.
Nowe mũraika agĩcokia akĩra atumia acio atĩrĩ, "Inyuĩ-rĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ nĩnjũĩ atĩ nĩ Jesũ mũracaria ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha, nĩ ũndũ nĩariũka o ta ũrĩa oigire. Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete."
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma kwa Kiswahili.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Akawaambia wale wanawake.
"Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa."
Bwana asifiwe. Haleluya. Msiogope nani? Nyinyi. Why? Bwana asifiwe. Kwa nini awaambie msiogope? Remember, hawa watu walikuwa waishi kwa uoga sasa. Hawa watu walikuwa na kiwewe. Hawa watu walikuwa wajui what next. Ule ambaye waliona akitenda, you see, hawamourn just rafiki ama mtu aina yoyote. Amen. Kumbuka yale walikuwa wameona yakitendwa kupitia Kristo yalikuwa sio madogo. Amen. Yalikuwa sio kitu kidogo, yalikuwa mambo ambaye hawakuwa wameona isipokuwa siku za zamani za mitume, za manabii. Sasa hii wakati wameona something else, na walikuwa anxious, walikuwa excited, walijua ya kwamba ufalme wao umekuja kuestablishiwa upya. Amen. Sasa all of a sudden, huyu ambaye walikuwa wameona ni mfalme, huyu ambaye walikuwa wameona amekuja kusimamisha tena upya ufalme wake Mungu, sasa tena amekufa. Nao wameenda because wana mourn, waende pale kaburini waitengeneze, waweke kile wataweka kule ndani. Lakini kwenda pale mahali wanapata katika ile kaburi hamna mtu, hayuko. Wanapata tu vazi limebaki pale. Amen. Hallelujah. So haikuwa jambo rahisi. Wewe unaweza itazama uone ni kama jambo rahisi. Tunaweza itazama tuone ni kama jambo rahisi. Maana yes, tumezoea ni kusoma, sisi usoma. But figure out wewe ukiwa pale that time katika ile situation, mumemzika, mumemmourn, mumemlia 2 days ago. Sasa hii ni the third day umekuja, hakuna. Liko wazi kaburi, hayuko ndani. Bwana asifiwe. But Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu ambaye anatujua, Mungu ambaye anatujali, Mungu ambaye ndiyo jana, leo na hata milele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anatuma malaika wake. Malaika wake anakuja na ananena na wale. Anawaambia kaburi li wazi, wanawaambia hamna mtu. Yes. Because wamelipata liko empty, hakuna kitu, no dead. Hamna maiti pale. No death there anymore. Hakuna kifo pale tena. Wamepata hamna. An empty tomb. Na kwa hivyo wanafanya nini? Bwana asifiwe. Wanakuwa watu wa kushangaa. Lakini Mungu ni nani? Hawachangi watu wake wawe na huzuni na kilio na kuwa na sitomfahamu. Amen. I wish we understood that. Mungu hawachiangi watu wake kuwa ni kama watu lost. Na ndio maana ashatupatia injili na ashatupatia ukweli. Na wakati tunaushika huu ukweli, hamna siku atatunyamazia. Maana tazama, yeye hakuacha washangae na waende wakilia na kuulizana. He sent his angels. Angels wake walikuwa pale na wakawa pale katika ile kaburi. Na wakaleta habari njema. Ohoro mwe. Kwa hivyo nani walihubiri kwanza? Malaika. Good news. Si ndio? Wakawaambia ni nini? Mnashtuka. Kiswahili imesema nini? The angel said to the women.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, "Msiogope ninyi,
Akawaambia wale wanawake, nyinyi wacheni woga.
Kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Mnamtafuta nani?
Yesu aliyesulubiwa.
Yesu aliyesulubiwa. Bwana asifiwe. Msishtuke. Na I know, we know, najua ni nini mmekuja kufanya. Najua ni nani mmekuja kutafuta. Huyo Yesu ambaye aliyesulubiwa najua ndio mmekuja. Imagine, wamekuja na habari njema. Children of God. Bwana asifiwe. Ni vema mara nyingi tuwe tukisikiza kutoka kwa Bwana. And you know something? Si mara nyingi Mungu huacha mtu bila jibu. Si mara nyingi Mungu hunyamazia mtu hivyo hivyo. Maybe unaweza kosa mtu akuletee message, unaweza kosa mtu ama maono. But wale tulio wa Mungu, I can assure you, sisi huwa na dhamiri iliyo hai. Amen. Na mara nyingi sisi huelewa jambo, but most of the time sisi ndio huwa tunapuuza, kwa sababu wewe mwenyewe bado hujajielewa na hujijui. Amen. Haujajua nani ako ndani yako. Hapo anasema msiogope, najua mnamtafuta nani. Amen. Do not be afraid. Do not be alarmed and frightened, kwa sababu najua mnamtafuta nani? Yesu aliyefanya nini? Aliye mpaka anapatiana in detail. Na unajua huyo anaongea naye si mwanadamu. Mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Amen. Bwana asifiwe. Anaendelea na kuambia nini?
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayuko hapa. Umesoma kwa Kikuyu?
Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩarĩkĩtie kũriũka.
Ehe.
Sorry. Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩariũkĩte. Sorry. Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩariũka o ta ũrĩa oigire.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩwarĩkia hau?
Ũkani muone handũ harĩa Mwathani arakomete.
Soma kwa Kiswahili.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Bwana asifiwe. Njooni mtazame wapi? Mahali alipofanya nini?
Alipolazwa.
Alipolazwa. Hayuko hapa. Amefufuka. 7, sema 7.
Na thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ
Meke atia?
thiĩi narua mũkere arutwo ake atĩ nĩariũkĩte akoima kũrĩ arĩa akuũ, na ningĩ atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, kũu nĩkuo mũkamuona.
Yes.
Rĩu nĩndakĩmwĩra.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Bwana asifiwe. Ati nendeni nini?
Upesi.
Si polepole. Musiache mshangao hapa. Msikuwe wa kukaa quickly. Endeni upesi. Bwana asifiwe. Anawaambia yuko hapa, yes. He's not here. Do not be frightened. He's not here. He has risen as he has said he would. Angalia mahali alikuwa amewekwa. Akawaambia then muende upesi. Waende upesi wapi? Number 7.
Mkawaambie wanafunzi wake,
Mkawaambia wanafunzi wake
amefufuka katika wafu.
amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Yeye yuelekea Galilaya.
ndiko mtakapomuona.
Huko ndio mtakayemuona.
Haya, nimekwisha waambia.
Period. Nimewapatia maneno. Nimewapatia uhoro. Bwana asifiwe. Nimewapatia habari. Nimewapatia uhoro. Hayuko huko. Hayuko hapa. Na hakuambia endeni mahali mitume wako. Praise the name of the Lord. Hakuambia endeni mahali mitume wako. Si ndio? Aliwaambia, hakuwaambia anaenda mahali mitume wako. Aliwaambia endeni muambie mitume. Go tell them amefufuka. Na uwaambie yeye anawatangulia ameelekea wapi?
Galilaya. Haleluya. Hakusema anaenda mahali wako, amewatangulia, ameelekea Galilaya. Haya basi, nimewaambia the message you have, nimewapatia amri, tembeeni sasa, mfanye vile nimewaambia, muhubiri vile nimewaambia, nao wale watakayesikia watii na watende, waamuke waelekee Galilaya. Halo, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutoka saa ile Kristo alifufuka, injili ikaanza saa hiyo hiyo. Malaika wa mama pale waliokuja, wadada waaminifu pale, na akapeana message, endeni mkisema yuko hai, naenda uwaambie wale pande ile nyingine yuko hai, na hapo yuko sasa, muondoke mumfuate, maana amewatangulia, ameelekea Galilaya. So wakapewa message, wakapewa commission, wakapewa kupeleka injili already. Amen. Kwa hivyo injili haikuanza na sisi. Injili itaanza na wale tunasema tunahubiri sasa, ilianza na wale kina dada. Bwana asifiwe. Kina Mary. And there they are. They took off. Enda useme, kimbieni mumwambie yuko hai. Hayuko kaburini tena. Hayuko kaburini tena. Bwana asifiwe. Ni vema wana wa Bwana tuwe tukikumbuka wakati huu tunamkumbuka sasa. Yesu hayuko kaburini tena. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Na wakati ambapo utakaa ukikumbuka na ukielewa ya kwamba yuko hai, hakuna siku utakuwa wa kuinama moyo. Hakuna siku utakuwa ukiona kushindwa. Utaweza hata na wewe kumwambia mwingine, wacha uoga, Yesu yuko hai. Na kama yuko hai, kifo kitakushindia wapi? Shetani atakushindia wapi? Na hapa unaona wao walipewa commission na wakasimama wakaambiwa, enendeni, nimewaambia, si mzaha, si mchezo. Wakaanza hiyo commission immediately. Bwana asifiwe. Ya kuenda kusema e muoyo, e muoyo, e muoyo ti mũkuũ. Amen. Otoguo turendwo tumenye na tutaukage ihinda na mathaa na dakika, every day of your life, e muoyo. Amen. If you look at it, hebu tukaangalia katika Mathayo, usifunge sana hiyo. Just go to Mathayo, okay. Just let us go still again to the same 16 and 20. 16 up to 20, the same. 28. Let's read 28 first. 16.
Na rĩrĩ,
The same chapter. 16.
no rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩmathire Galili, magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgooca. No amwe ao nĩmathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩheetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya.
Bwana asifiwe. So look, hawa wametumwa na malaika. Amen. Na malaika amemalizia na kusema nini? Nimewaambia. Si ndio? Kwa hiyo mũtingiuga ndiamwĩrire, nimewaambia. Endeni muwaambie hayuko kaburini tena, yuko hai. Endeni muwaambie, nimewaambia. Na bado anawatangulia. So endeni. Wakati hapa tunarudi kuangalia hapa nyuma, tunaona Yesu mwenyewe sasa akipatiana ile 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 commission ama ile ile message ambaye malaika alipatia wale kina dada. Bwana asifiwe. Haleluya. Halo kina dada, inaonekana si ndio tulikuwa preachers wa hii message. Halo Kanate. Haleluya. Saa ingine kuageni mkiinua vichwa hivi si kuinama. Praise the name of the Lord. Tazama, wao ndio walienda na confidence. Na wakusita, na wakuogopa, na waku in fact when they took the message, kina Petro hawakuamini.
Tutashinda tukiingia in detail. Tunajua ya kwamba walipoenda na wakawaambia wale mitume, ai, hapana. Petro alitoka mbio, ajionee mwenyewe na macho. But kumbuka malaika hakuambia waambie warudi hapa. They were told, enendeni sasa mkutane na yeye, amewatangulia, yuko njiani anaelekea wapi? Galilaya. But hakuchukua hiyo message. Kama vile duniani wanadamu hatuchukuangi hii message. Hii imekuwa kwanza ni joke. Hii imekuwa ni mzaha siku hizi. Oye yeye wakwa. Hii mambo ya God si kitu kwa watu wengi siku hizi. Ni mzaha. Ni kitu bure. But all I know is that my Lord is alive. Mi najua yu hai na yuko pamoja nasi. The most important thing is umemweka wapi? Umeamini nini? Tazama hawa walikimbia na wakawapelekea ile message. Nasi tukirudi tuangalie hapa, hapo tumesoma kuanza 16. Tunaambiwa nini na Kiswahili?
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Bwana asifiwe. Wale after sasa wametoa doubt na wameenda wameona hayuko, wakachukua hatua. Bwana asifiwe. Wakachukua hatua. Bwana asifiwe. Wakachukua hatua. Wakaenda Galilaya vile malaika alikuwa ametumana waambiwe ya kwamba anawatangulia. So walipomkosa wakaenda mbio wakielekea Galilaya. Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed and made appointment with them. So they took off to the mountain now, because surely alikuwa ashawaambia wakutane Galilaya. So through who? Through the angel. Tunaendelea na kuambiwa nini 17?
Nao walipomuona walimsujudia.
Walipomuona walifanya nini?
Walimsujudia.
Walimshujudia. They worshipped him. Praise the name of the Lord. They worshipped him. Wali worship. Praise the name of the Lord. Biblia imetuambia vizuri, enter into my gates with thanksgiving and praises. Si ndio? Kwa hivyo imagine entering kwa Mungu. Uwasi kwenda na complain. Kai baba, sijui kwangu hakuna, sijui sina nini, sina nini. Si ametuambia tuingie na thanksgiving na at whatever situation tunaingia. Hawa walipoenda pale 11 na wakaona, hata I don't think walimuuliza, yaani ulikuwa unafufuka. Walipomuona tumeambiwa walifanya nini?
Walimsujudia.
Walimshujudia. And when they saw him, they fell down and worshipped him. But some had, is it there? 17.
Lakini baadhi yao waliona shaka.
Lakini baadhi yao walifanya nini? Na isiwe hivyo ndani yetu, wana wa Mungu. Amen. Na isiwe hivyo. Wacheni tuondoe shaka ndani yetu. Wakati huu Bwana anataka tuanze kutembea naye with all the confidence. Ukijua yeye yuko hai na yuko pande yako na muko pamoja na yeye. Doesn't matter kile unaona pale mbele. Doesn't matter kile unasikia right, left and center. Doesn't matter explanation gani inapeanwa, sababu explanation ni nyingi. Reasoning ni mingi, na nimewaambia mara nyingi. Mambo ni mengi utasikia, mambo ni mengi utaambiwa, mambo ni mengi yanafanywa, but that's not what he's asking us to look at. Anataka tumuone yeye akiwa hai. Amen. He's alive. E muoyo. Amen. E muoyo. Jesus is alive. And I pray, Bishop, that you give them that, hata kama ushashare ile vision ya akija akikwambia here I am. Because truly he's alive. I remember him the other day telling me, I don't care what anybody says. Waseme, waseme. All I know is that me here, I think there was something we saw on the TV.
Na akasema I don't care. Waseme waseme, wajaribu kutafutilia. All I know. Sasa akaanza tena kusema habari ya ile maono ambaye alikuja na akamwambia here I am. Na akamuonesha makovu na kila kitu. In fact, saa ingine hizo movies zikikuja za Yesu yosema hapana, si hapo aligongwa kwa mikono. Anaanza sasa nawaambia hawakusikii. Hallelujah. But anakuanga carried away by, yani ni kwa sababu ya vile alimuona, because alimuonesha huku kule alipigwa, kule misumari ilipigwa kwa mikono yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yesu yuko hai. Tumekuja kumkumbuka leo. Let us go out of this place akiwa hai. Anakumbukwa dunia yote, hata kama wengine wanakataa. Tusiwe kama hawa mitume. Ona wengine walimshujudia walipomuona, oh my God, uko hai. But mwingine bado alikuwa na doubt. Tunaonanga mengi, pengine mpaka ilibidi aletee Thomas, basi angalia mahali nilidungwa, si ndio? Thomas alisema mpaka aguze na aone. So there is doubt. There is doubt. Na kwa sababu ya doubt ndio unaona wengi sisi simama mara hatusimami. Sisi huwa tunasimama kama vile amenena katika Revelation ya kwamba tusiwe lukewarm, atatutapika atutoe kwa kinywa chake. Tuwe aidha moto ama baridi. Ukiwa baridi unajua mtu ataweza kuja kuongezea moto. Lakini imagine uko katikati, unajidai umeokoka, pande hii hujaokoka, pande hii uko kwa Mungu, pande hii uko kwa Mungu, haujui kule uko ama uelewi. Amesema ukikaa hivyo atakutapika akutoe katika kinywa chake. Na isiwe hivyo ndani yetu. In the mighty name of Jesus. Hebu tuwe moto katika Kristo. Hebu tukubali huo moto wa Bwana uwake ndani yetu. Hebu tukubali kwa kujua na kwa kubelieve. Moyo, he's alive. Na kama yuko hai, mimi nitatembelea katika huo uhai wake. Amen. Mimi sijali yuko hai, mimi ni zaidi ya mshindi. Yuko hai, mimi nitatoboa hii dunia, wapende wasipende. Yuko hai, hakuna adui ananiweza mimi. Amen. Yote itakuwa sawa kwa maisha yangu. Kwa nini? Yuko hai. Amen. Na ndio tukaongea last Sunday. Katika kila neno unaongea, jua unanena ukiwa nani ama ukiwa katika presence ya nani. Because the moment utaelewa yuko hai na yuko ndani yako, hakuna siku utakuwa ukijoke tena. Utakuwa ukiongea yale ambaye heaven ikiweko inafuata nyuma na inatimiza. Bwana asifiwe. Tuanze kukumbuka yuko hai. Tunamkumbuka leo yuko hai. Mimi natoka ndani ya nyumba nikiwa mshindi. Ninatoka ndani ya nyumba nikiwa mtu mpya. Natoka ndani ya nyumba nikishinda na kiendelea na kushinda. Maana si yuko hai. Na alishinda kifo na mauti. Na hakushinda kwa sababu yake, alishinda kwa sababu ya mimi na wewe, si ndio? Amen. That is why alishinda kifo na mauti. Alimnyang'anya shetani kifunguo. Tukarudi back katika Biblia, alimnyang'anya kifunguo cha mauti, akakuja nayo na akatuambia tuenende tushinde. So kutoka leo, wacheni us tunakumbuka huu ushindi wake ambaye alishinda. Yesu hakufa tu, haikuwa just mzaha, haikuwa tu game, haikuwa tu game Mungu alikuwa akifanya. You know, one thing ninataka tuelewe, God is so just. Na nilikuwa nasema hapo hiyo jana Friday hapo. Mungu ni mwaminifu so much so that kama sheria yake ameisema ni hivi, hiyo sheria yake yeye huifuata nyuma kutimiza. Amen. So kama amesema hii ni dhambi, hata ushinde ukijaribu kuzunguka zunguka hapo, ati pretend ni kama unamhonga ama unammassage, isiwe dhambi kwa macho yake. Sorry my friend, to him ni dhambi, na hiyo atachapa, atatandika. Amen. Na kama wewe ni haki mbele yake, hata shetani ajaribu aende north, south, east, west, awake moto kama nini, hakuna vile atakuweza, because hiyo ndio amri ambaye ameweka. Bwana asifiwe. And that is why it is important tukiendelea kukumbuka yeye alikufa na akafufuka kwa sababu yangu, na sasa yu hai. Ushindi alinishindania, akanitoa huko kwa kifo na mauti, akanipatia ushindi. Mimi ni mshindi. Haijalishi nini iko ama inaendelea.
The moment tunakumbuka hayo, because ukishaondoka katika mabaya, ukishaondoka katika dhambi, ukishakaa pale chini ya damu ya mwana kondoo, yeye ni so just. He's so just. Naonanga huku mawakili, ma justice wakipiga kelele, wakitoka sheria imesema, na si wakali na sheria. Si wakali sana na sheria. Na kile chochote kinapelekwa kotini lazima ikiwe vile sheria imesema. Ama ni aje? Lazima iwe ni vile sheria imesema. Na mnasemanga cap so and so and sa dot sijui nini. Ndio mnasemanga. Alo wakili, sivyo? Na hivyo hivyo Mungu ni zaidi. So kama uko on the wrong, judgment ni ya huyo mtu ako on the wrong. Kama uko on the right na uko sawa kwa Mungu, judgment ni ya yule aliye right. Nani ataguza? Nani atapindua sheria ya Bwana? Nani atapindua vile Mungu alipitisha? Ni nani? Hakuna awezaye. Bwana asifiwe. So the most important thing ni kusimama na kuenenda kama vile Bwana anasema tuenende na tukae pale. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So tunaambiwa ya kwamba wakamshujudu wale waliopata pale Kristo. Hallelujah. But some had doubt. Korwaga ukorwo ũguo thĩinĩ witũ. Pasiwe na yeyote ambaye ako na tashwishi ndani yake. Ũmũthĩ nĩ ikue nganja icio. Amen. Tukikula na kunywa mkate wake, kula mkate wake siku ya leo, wacheni hiyo doubt ikufe na iondoke ndani yetu. Haleluya. Sisi wote wacha hiyo doubt iondoke. Anza kutembea naye kama vile alivyo. Praise the name of the Lord. Haleluya. Tunaambiwa nini 17?
Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
18.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Bwana asifiwe. Sijui kama ulikuwa umesoma hiyo kwa Kikuyu 18.
Nake Jesũ agĩũka akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ.
Yes. Yes.
Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Haya, soma.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia.
Akaja kwao akasema nao Yesu. Kina Mary waliwapelekea mitume message, wakachukua message wakaenenda kule waliambiwa waende. Sasa Yesu anawa commission. Bwana asifiwe. Anawa commission. Yesu akafanya nini?
Akasema nao akawaambia,
Akasema na wao, akawaambia. Yes.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa nini?
Mamlaka yote mbinguni, mamlaka yote mbinguni, mbinguni na duniani,
Amepewa nini? Wapi? Na wapi kwengine?
duniani,
Amepewa mamlaka wapi?
mbinguni na duniani.
Haleluya. Wametii, wamekuja. Wengine na doubt, wengine vile walivyo, lakini this time Yesu akafungua kinywa. Akawaambia.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Haya, kwanza tusimame hapo. Akawaambia, all authority, all power of rule in heaven, on earth has been given to me. Sasa akawafunulia the reality. Amen. Sasa akawafungulia ukweli kabisa. Sasa wafunguke waelewe kabisa. Ule tulikuwa vile tulitembea na nyinyi, vile tulienenda. Yes. But sasa wacheni niwaambie, kumbuka si ati sasa ni mzaha, maana hata ashaenda na akamnyang'anya shetani authority, akamnyang'anya authority shetani, akakuja anafungua. He has it now. Job imefanyika complete. Vita imefightiwa. Ametung'oa katika mikono ya shetani.
Then he comes and says, mamlaka, nguvu na mamlaka yote nimepewa mbinguni, mbinguni. Hebu imagine, mbinguni na hapa duniani. Hello? Nimepewa nguvu na mamlaka mbinguni na hapa duniani. Sijui kama tunashika. Ni vizuri saa ingine hata kama hii neno tunaijua, let us sometimes sink deeper. Amen. Hakuna neno sisi husoma mpya, si husoma neno ambalo si usoma imesomwa miaka yote. So anasema nguvu na mamlaka nimepewa mbinguni, in heaven and on earth has been given to me. Anawaambia vizuri, juu nimepewa nguvu na mamlaka, hapa chini nguvu na mamlaka. Tukiangalia dunia ya leo, kila nchi mamlaka zake, nguvu zake, authority zake, si tunaona vile uoperate. Kwa hivyo uoperate, huyu amepewa mamlaka hapa, yeye ndiye atapitisha kuenda hivi, na huyu ndiye ataenda hivi, na huyu ndiye atafanya kazi hiyo, si ndio? Si tunaona hapa duniani ndio ilivyo. So imagine sasa Yesu anasema ile nguvu na mamlaka juu na yote ambayo iko hapa chini, mimi Yesu nimepewa. Anaambia mitume. Na kwa hivyo katika ile nguvu na mamlaka mimi nimepewa mbinguni na hapa, sasa nimesimama with it all. I have it all here. That's what Jesus is saying. Hakuna mahali pengine mtaenda kutafuta, hakuna mwingine mtauliza. Si machinjo ile ya kondoo na ile ingine mlikuwa mnafanya, because bado saa hizi wako katika hiyo situation, si ndio? So anawaambia nao, this is wakati mpya. Hebu sikizeni vizuri. Nguvu, mamlaka mbinguni na hapa niko naye. Aha. So anaendelea na kuambia nini? 19.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi enendeni mkafanye mataifa wote kufanya nini?
Kuwa wanafunzi.
Kuwa wanafunzi. Enendeni. Sasa amefanya nini? Amepeana commission. Pale malaika aliambia hawa nenda mwambie yuko hai. Sasa hawa wamekuja nao pia wamepewa commission sasa. Ni wakati sasa muenende. Niko na nguvu yote, niko na mamlaka. Kwa hivyo ni mimi nawapatia hii sasa amri. Ni mimi na wa commission. Ni mimi nawatuma. With all the authority, with all the power. Sasa enendeni dunia yote. Haleluya. Sasa enendeni dunia yote mkawafanye wengine. Haleluya. Mkawafanye wengine nini?
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
So go. Amen. So it means kile chote nishawafundisha, kile chote mshaona. Sasa nanyi mkiwa huko nje, fanyeni wengine waelewe na wajue ukweli. Ambieni wengine ukweli. Funzeni wengine vile nimewafunza. Waonyesheni njia. Waelekezeni. Halo? Watu wameambiwa we Philip, kwa ukionyesha Philip au ukionyesha Peter na John, wakaambiwa wazungukane hapo. Walizungukana hapo. Waliambiwa waenende. So it means once ukishaanza kushika hili neno, wewe pia uko supposed kuwa sasa by now na confidence ya kuambia mtu mwingine Yesu muoyo na niekaga. Amen. Uko supposed kuwa na confidence ya kuelekeza mtu mwingine kwa Mungu. Because anasema aliwa commission waenende.
Wangeogopa? Na kama wangekaa chini waanze fujo, furugano hapo, furu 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 katikati yao, tungeshafikiwa na hii message. Tungekuwa tunamjua Yesu leo. Haleluya. Tungekuwa tunamjua kweli. Because hiyo habari ingebaki tu na wao pale. Wameshikilia, mimi ndio niko na nguvu, mimi mafuta, niko. Mimi sijasikia hapo. Ama kuna mahali mitume waliambiana mafuta mafuta. Iko. Isipokuwa one or two hapa sikusikia mahali kuna ule anajiinua. In fact, kuna mahali Philip alipohubiri, walipokuja kukutana Antioch, waliambia, kulikuwa kunaulizwa swali, na ndio wao wengi wameokoka, wamepokea roho. Wale wanasema hapana. Basi Peter anajikokota, anaenenda na wao ili akawawekelee mikono wajazwe na roho. Amen. So that group ambaye wale walikuwa because walikuwa wakikutana wanapeana report ya ile mambo Bwana ametenda katikati yao. So wakirudi, wakishapeana report, wakiulizwa kama wale wako na roho wakuwa hakuna, wale wanainuka wanaenenda kina Peter. So they can waende wakiwekana nguvu na kuwe kukiendelea na kupanuka. Watu wengi, as many as possible, waweze kushika hii injili. Bwana asifiwe. So commissioning immediately Yesu alifufuka, kazi yake ilianza hapo hapo ya kutangaza ukweli wake. Kina Mary immediately mitume wakachukua njia ya kwenda pale Galilaya, na walipopatana na yeye ndio hawa sasa wamekuwa commission. Na tunasoma na tunaendelea na kusoma, hata tukisoma kina Mathayo tumeendelea na kuona kile kilitendeka as they went by. Tumeendelea hata tukiangalia katika Matendo ya Mitume, tunaona Matendo ya Mitume kile kiliendelea. Haikujalisha kile walipatana nacho, hawakutingika tena, walisimama imara, walishika ile nguvu, walishika ile mamlaka na wakasimama nayo, wakijua ni nani amewatuma na ni nani aliongea. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama tutakuwa tukikumbuka ni nani tuko na yeye. Sijui kama wewe ukumbuka ni nani wewe umemwamini. Sijui kama ukumbuka ni nini hii ambaye amekupatia. Do you ask yourself, and what is this really? Because mind zetu ni ndogo sana. Tukicompare ukuu wa mind ya Mungu na yetu ni mbali sana. I wish tunaweza kaa tu katika just believe. Amen? Just believe ati yuko hai. Na yuko hai, ameketi pale kuume kwa Baba. Yeye roho wake yuko ndani yangu, mimi ndani yake, na ninatembea nikiwa ndani yake. Amen? Alishinda kifo na mauti. Aliishinda. Hii ni mauti gani? Ni kifo gani hii tunasimama nayo? Ati juu umepata pingamizi unasimamia tu pale. Juu umepata kitu negative unasimamia pale. Juu adui amekuinukia unasimama tu pale. Juu ati wamesema utafanya utafanya, wao ni kina nani? Who are they? Naye Bwana amesema nini kukuhusu? Mwathani akwĩrĩte wĩke atĩa? Aya merwo matuĩke a gũtwara kĩ? Injili, si ndio? Amen? Ati go then and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen? Na kama hakuna wale wajabatizwa, kuna wale wameokoka hapa na wajabatizwa. Kuna wale washaokoka na wajabatizwa hapa. Iko. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama hakuna ni sawa. Praise the name of the Lord. Mkibatizwa, all the nations, baptizing them into the name of the Father. Kiswahili nasema nini? Baptizing them, kiwabatiza.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. In my Amplified version it says, baptizing them into the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Into. Kufa, kuingia kwa maji ni kufa. Unatoka katika kifo, mambo ile yote ulikuwa, maisha ile ya zamani, tunakufa na Kristo, Na tunafufuka naye. And once ushawekwa kwa maji na umefufuliwa na Yesu, ai, kifo kitarudi kikuweze tena? Adui atakuweza tena? Kama alishinda kifo na mauti, na mimi nimewekwa kwa maji, juu mbinguni wamejua nimekufa. Adamu wa zamani amekufa, kimutu kia zamani kimekufa, matendo ya zamani imekufa, maneno yangu ya zamani imekufa. Kile kimefufuka sasa ni mwangaza wake Yesu, ni nguvu na mamlaka yake, ni kutembelea katika mamlaka yake na kutembelea katika ushindi wake immediately. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacheni Bwana wa Bwana, tuenende tukikumbuka haya maneno siku ya leo. Tusikae tena kama vile tulikuwako mbeleni. Usikae tena kama vile wewe ulikuwa unajiona mbeleni. Let us put that behind. Amen. Once mtu ameokoka, you're no longer a slave to anybody. Amen. Wacha kuwa slave. Slave wa dhambi, slave ya mambo ambayo haifai, slave ya mtu fulani. Ni kama surely he set us free. Si alisema pale msalabani, it is finished. Kama ilikwisha, ilikwisha. Ni nini hii ingine unashindaka ukiwezwa naye? Ni nini hii ingine unabebanga saa yote? Ni nini hii ingine unatafutanga kwa huyo saa yote? Uko huru, mimi niko huru. Tukikutana hapa katika jina lake, yeye anashuka anajaza hapa mahali. Tunakuwa renew tena. Tukitembea huko nje tunaendelea na kushinda. Siendi amesema tuwe tukikutana mara nyingi tufanye nini? Tuwe tukikutana mara nyingi tufanye nini? Tuwekane nguvu. So that when we meet like today, najua siku ya leo kuna ule ameenda hapo strengthen. Amen. Tukienda huko nje ni kushinda. Next time ukirudi tukutane tena nguvu mpya. Wewe ukikuja hapa ni shuhuda. Mimi kule ninafanya kazi, mimi kule ninashinda, kule mimi niko, nimeona hivi na hivi. Me, that's how I learned it. Niliposhika Kristo mimi sikutaka kujua. I prayed for people right, left and center. Kazini, where? Mpaka wa leo kuna wengine move it. Joyce. Ndirikanaga ihoya rĩrĩa twahoire nawe. Namwambia hiyo ni zamani na ni Mungu alitenda. Sikuwa hata waki nimekaa mwaka hata ulikuwa hujaisha. Lakini nilipoonja kiroho na nikaelewa, oh, there is authority, there is power in me. Hai, mimi ngoma utaniweza tena. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tutokeni sasa katika usingizi wa kiroho. Siku ya leo tukikula mwili wake, tunywe damu yake, twendeni tukijua emwe. Eti wote wakakuririkana umuthi. Yuko hai. Mimi naenda nikijua yuko hai na yuko ndani yangu akiwa hai. Shetani ataingilia wapi? Si alishindwa? Si alimalizwa nguvu? Ndio alidanganya kina Adam. Na hapo ndio watu wamekatalia tu Adam, Adam, Adam. That is why watu wengi wanashindwa because wamekatalia tu pale. Lakini wale ambao tumekubali kufufuka, aiya, niliwaambia ni kusema tu. Kusema tu malaika wanafuata na wanatimiza. Kusema tu, kukiri vile Bwana amesema. Thus he said, then he does it. Amen? Thus he said, then he does it. Tumalizie 20 tusikie vile anasema.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Kwa hivyo ni tushike yale ameamuru, yale aliteach, yale alipatia mitume. Anasema na kuyashika hayo. Amen? Yes?
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari.
Hallelujah. Hebu soma 20 kwa Kikuyu.
Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya.
Ndeto yagĩrĩra. Tathoma rĩngĩ.
Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ.
Yes.
Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya.
Swahili.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Tuko supposed kuwa tukishika. Tukishika, na ndio mara nyingi muarudia. Angalia vile Bwana amesema. Amesema nini katika neno? Hata kama hujui kusoma shosho, kuna tushosho tumesoma. Ambia muulize, thomera ate mwathani augite atia haha. Na atakusomea. Na kile amesema ubora wa huo. Amen? Kwa sababu amesema mkiwafundisha vile
Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
kuyashika yote aliyoamuru, na angalieni.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote, pamoja nasi siku zote, pamoja nasi siku zote,
Yeye yuko wapi? Yuko wapi? Siku hata saa hii, hata kesho, hata mtondogo, yuko pamoja nasi, yuko na wewe. Ai, na unasemanga umeshinda, umeshindwa. Ndiramenya ũrĩa Ngai endaga nani. Na mwinake ndũkĩmwĩre ũrĩa ũrenda. Amen. Yuko nasi
hata ukamilifu wa dahari.
hata ukamilifu wa dahari, up to the end. Hajaondoka. Isipokuwa wewe umkatae, because sisi umkataa na tabia na malife na vitu zile zinaendelea. Nisikia mhubiri wa watoto hapa asubuhi akiwaambia wanafanywa nini? Hiyo neno Kiswahili yao yenyu siku hizi inakuanga strange. Hiyo wanakuwa nikawa wanatuistiwa tu tukule happy, sijui tufanye nini, tufanye Atu tupige, oh, wapige sherehe. Amen. Sasa ati wanaambiwa tupige sherehe, tufanye nini, tufanye nini? Tuache kuchotwa haraka na mambo ya dunia. Tusikubali kuchotwa na marafiki. Tusikubali kuchotwa na wale wanasema wanajua. Let us remain there. Naye hakuna siku atatuacha. Hajasema utapata majaribio. Hata majaribio yakija utayaruka. Because yuko pamoja na nani? Na ufalme uko na yeye, yuko na nguvu na mamlaka, na imagine yuko ndani yako. Anangoja wewe usimame. Wana wa Bwana, tukimkumbuka Kristo leo, ufufuo wake ambao unakumbukwa dunia yote, tunaenda nyumbani leo. I want to believe tumefufuliwa. Kama vile ametuambia asubuhi ya leo, tumefufuka. Maisha yetu imebadilika, mambo yetu imebadilika, familia zetu zimebadilika, mili yetu imebadilika. Hata kama ulikuwa mgonjwa, today I'm believing and I'm decreeing you're healed in the mighty name of Jesus. Sitaki kujua, sitaki kuelewa kitu kingine. Kile mimi najua ni ya kwamba alisema ni kwa mijeredi ambayo tunakumbuka leo alipigwa, tulipona. Kwa hivyo umepona, pokea na usitaki kujua kitu kingine. Wewe jua nimepona, sema nimepona in the mighty name of Jesus. Nasema niko huru, maana yeye ameniambia niko huru. Amen. Na sisi ni zaidi ya washindi. Si Jehova na wa bless na watendee mema. Hakika tukienenda tukiwa new creation, new creation siku ya leo. And I want to say again and again, Victory Church, wacha tuitike victory kweli. Kanisa wa ushindi, wacheni tuitike ushindi kweli. Tuange na testimonies za ajabu za yale Bwana ametenda kwa maisha yetu, because I know ametenda. Si ataenda kutenda, si ataenda kukuponya. Biblia inaniambia alikuponya na mijeredi. Hiyo miaka zaidi ya 2000 iliyopita niguo wahonire utoaikaine kanyu gacia. Haleluya. Alikushindania then. So hakuna rekodi ingine, maneno ingine tuko nayo. Let us go with boldness because thus he has said. Jehovah bless you all. Amen.